Naam, ni siku nyingine tena, siku iliyojaa baraka tele. Tumefika nyumbani kwa kaka yetu Konki Master, tukaona si vibaya tukusogezee mawili matatu kutoka kwake. Konki Master, habari ya asubuhi.
Salama salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Karibu Mambas 24.
Asante sana Konki Master. Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza ambacho unakizingatia unafanya ni kitu gani?
Kitu cha kwanza ni ibada, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siwezi kulala bila kumuomba ulinzi wake. Kwa lazima nimuombe malaika walinzi na wavita wanilinde na malaika wa riziki waje. Naweza nikaamka sasa hivi ukakuta nimepata riziki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima nisali kabla sijalala, na nikiamka lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huwezi ukamshukuru lisali zima. Mwenyezi Mungu ukishasema tu Mwenyezi Mungu au Yesu Kristo au Mtume Muhammad, yani hata dakika moja tu tayari walishajua huyu anatukumbuka, huyu anatupenda, huyu anatujali, na wao lazima wakupe upendo, lazima uwe na amani, lazima uwe na furaha.
Sawa, tunaelekea kwenye mfungo. Waislamu wana mfungo na Wakristo pia wana mfungo. Umejiandaeje kwa mfungo?
Ya, mimi niko tayari kwa mfungo wa Kwaresima, sijawahi kutokufunga Kwaresima siku zote. Na zamani ilikuwa Kwaresima Pasaka ikifika ndio Ramadhani naingia, lakini sasa hivi kwa sababu tarehe za Waislamu huwa zinarudi nyuma, kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye Kwaresima na mfungo wa Ramadhani, kwa hiyo ni vyote vinaenda. Lakini zamani ilikuwa Kwaresima tena ilikuwaga mwezi wa 4 siku 40, alafu Pasaka tukishasherehekea Pasaka Waislamu tena wanaanza kufunga, lakini toka karibu miaka kama mitano hivi, kwa sasa hivi zinakutana kidogo tu kwa sababu tarehe za Kiislamu zinarudi. Yes. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa mifungo yote miwili.
Sawa. Konki Master, nakumbuka mahojiano ya mwisho ambayo tuliyafanya. Kuna mambo mengi sana tuliyazungumza. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho uchaguzi ndani ya Chadema umepamba moto kweli kweli. Kuna maneno uliyazungumza, ulisema kwamba ni ngumu sana Tundu Lissu kupita kwa sababu ya namna alivyojiwekea mizizi Freeman Aikaeli Mbowe. Nikakwambia ikitokea amepita Tundu Lissu, na kwa hiyo nikasema haiwezi kutokea, niko hapa na ikitokea amepita njoo hapa. Matokeo yalitoka, nafikiri umeyaona mwenyewe. Sikupata nafasi ya kuja kwa sababu nilitingwa na mambo mengi sana. Sasa hivi mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni Tundu Antipas Lissu. Tukianzia hapo, hilo nalizungumziaje?
Yeah, mimi nakumbuka vizuri nilikwambia hivi, ni ngumu sana kumtoa Freeman Mbowe kwenye kile kiti. Taikuni wa chama, sawa. Nikakwambia haiwezekani. Kwa hiyo mimi nilitabiri vitu ambavyo kabla uchaguzi, lakini pia uchaguzi ulienda vizuri, wa huru na wa haki, na uchaguzi ukawa wa open, yani wa huru na wa haki, kila mtu anaona. Maana yake aliyeruhusu ni Mbowe kwamba uchaguzi wa huru na haki, na Mbowe alikuwa ameshafikia hatua ni kwamba kashachoka na mambo ya siasa, ni kwamba mtu mwingine take over, na hata kula zao hazijapishana sana. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo swala lililopo ni kwamba mwenyekiti sasa una kitu gani cha kufanya, kwa sababu Mbowe mpaka sasa hivi kashasema mimi sitoi hata 100 kwenye Chadema. Mimi nilisimamisha biashara zangu kwa sababu ya kuhifadhi Chadema. Kwa sasa hivi mna mwenyekiti mpya, atafute hela. Mimi hela zangu sasa hivi nafungua biashara zangu ambazo nilikuwa nimezisimamisha, nikae na watoto wangu na mke wangu, niendeleze biashara zangu, sio Chadema tena. Na ndio maana Chadema wamekwama mpaka sasa hivi hata kuzunguka mikoani kujitambulisha. Mfano CCM alimaliza uchaguzi Dodoma, umemwona makamu mwenyekiti Wasira katokea Dodoma kaenda mpaka Mwanza, kazunguka mpaka Bunda, Bunda mpaka huko Tarime anaenda. Nikaja kumwona Jakaya Kikwete yuko na naibu waziri Doto Biteko wapi kule kwenye jimbo lake, alafu akawa anaelekea Kahama. Juzi hapa nimemwona Kassim Majaliwa yuko Ruangwa. Kwa hiyo angalia CCM wanavyozunguka, yani kunani kujitambulisha kwa watu na nani zao zinakuwa. Na kuuliza sasa Lissu ameenda mkoa gani?
Kaenda kwao.
Hana budget. Hana budget.
Kwa sasa hivi Chadema wanatafuta budget. Hela yote ya Chadema ilikuwa ni ya Mbowe. Na amesema mna mwenyekiti mpya, atafute hela zangu mimi sasa hivi nafungua biashara zangu. Nikae na watoto wangu.
Chama kina ruzuku.
Sasa si mpaka uchaguzi ufike. Nasemea sasa hivi kwenda kujitambulisha, sababu Chadema alitakiwa labda hata jimbo la Kawe wafanye mkutano pale Tanganyika Packers, tuone Chadema ameenda labda Sabasaba pale Morogoro, tuone Chadema wako Kahama, tuone Chadema wako Geita, tuone Chadema wako Tarime, tuone hata huyo Heche ambaye ni makamu mwenyekiti kwao Tarime kuna mkutano wamefanya.
Yeye amefanya.
Heche.
Heche amefanya.
Nikwambie kitu kimoja. Katika majimbo ambayo Chadema wanaweza wakatusua kwenye ubunge, labda ni jimbo la Heche tu. Nikwambie mimi sasa hivi jimbo la Heche na Tarime kuna majimbo haya mawili, yani ile Tarime ni majimbo haya mawili, moja ni la CCM, moja ndio huko kwa Heche Chadema. Heche anaweza akachukua ubunge, lakini Mbeya Sugu asahau. Sio, unanielewa?
Kwa nini unahakikisha kwamba Heche anachukua ubunge?
Hawezi mbunge wa nani Heche?
Heche.
Najua siasa, naijua siasa kwa sababu mimi ni mtu ambaye nazunguka. Heche atachukua kwenye ile jimbo lake. Lakini Tarime hiyo hiyo si majimbo mawili. Moja ni la mbunge wa CCM. CCM atachukua. Magu CCM anachukua. Nyamagana Mwanza wanachukua. Ilemela wanachukua CCM. Umeelewa vizuri? Kienda Geita huku mjini CCM atachukua. Ukienda nani huko kwa Msukuma, Msukuma anachukua. Umeelewa vizuri? Alafu ukija Morogoro, Abudi lazima achukue. Ushanaelewa vizuri? Dodoma pale lazima CCM achukue. Ushanaelewa vizuri? Lakini Mikumi Profesa Jay nilimshauri.
Mikumi
Sikiza, niliongea naye kabisa. Mimi naongea hata ukienda kumfanyia interview nimwambia. Tani nilianza kuongea na mwana FA. Profesa Jay akaniambia narudi ulingoni. Nikamuuliza ulingoni upi? Narudi kugombea tena Mikumi. Mimi nikamwambia Profesa, pumzika. Pumzika, huo ndio ushauri wangu. Na nikamuuliza, uchaguzi wa Chadema, na akasema mimi nasikilizia tu. Jana Rose, nasikilizia nione nani mbabe. Yaani kati ya Mbowe kwa yeye hakuwa kwa yoyote. Sio, umeelewa vizuri? Mimi naongea naye hapa. Kwa hiyo mimi ninachomshauri hata Profesa Jay, Mikumi achane napo. Achana na siasa. Sababu ukiingia kwenye siasa alafu Profesa Jay ametoka kwenye kumwa, alafu ukapigwa chini, hatutaki ulipona ICU, sasa hatutaki ufie jukwani. Umeelewa? Lakini Sugu Mbeya hachukui, Tulia Ackson anachukua. Arusha pale Lema mwenyewe hatamani hata kugombea Arusha. CCM lazima ichukue. Umeshaelewa vizuri? Sasa kama majimbo yote haya yanachukuliwa na CCM, wewe unachukua majimbo gani? Alafu tuambie tunaingia Ikulu kuchukua dola. Sio, umeelewa point? Kwa mfano hata Kawe hapa CCM wanachukua. Ukienda jimbo la Kinondoni CCM wanachukua. Temeke wanachukua, Kigamboni wanachukua. Sasa wewe kama wanachukua wote CCM, wewe unatushawishi vipi eti unaenda Ikulu? Unaendaje Ikulu wewe una hata viti vya ubunge?
Sanduku litaamua. Kumbuka unachozungumza wewe unatabiri kwa mawazo yako, na si wa Tanzania wote ama si wananchi ambao watapiga kura na wataamua nani wampeleke bungeni ama nani wampe kiti cha urais.
Sasa hivi tunaingia mwezi wa 3. Uchaguzi ni mwezi wa 10. Hapa Chadema wanajipanga na ndio maana hata ACT Wazalendo nguvu yao kubwa wameipeleka Zanzibar, sio huku. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ACT Wazalendo, chama cha Zitto Kabwe kina nguvu wapi Zanzibar, sio huku bara. Wewe unanielewa vizuri ninachokwambia? Na ndio maana kule ACT Wazalendo CCM ndio Rais Hussein Mwinyi, lakini wao wako kwenye serikali kwa sababu marehemu alikuwa nini? Makamu wa pili wa, sio, unaelewa point? Sharifu Hamadi alikuwa makamu wa pili wa rais kwa sababu Zanzibar na makamu wa rais hawa. Kwa hiyo wa kwanza ni wa CCM, rais ni wa CCM, wa pili ndo anatoka kwenye upinzani. Upinzani ndo alikuwa Sharifu Hamadi ambaye ni marehemu sasa hivi, rest in peace. Ndio chama cha kina nani Zitto Kabwe. Kwa hiyo huku hawahangaiki na huku bara.
Nguvu yao iko kule. Na wakati wa Sharif Hamad alivyohama Kafu, walivyozinguana na Lipumba. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo siasa hii mimi naijua vizuri. Chadema iwe nani, Ikulu wasahau. Sababu juzi hapa nimeona watu wa Chadema wamehamia CCM sijui kama 100. Sababu alishaona chama hakina hela. Hela ilikuwa ni ya Mbowe. Na Mbowe kuna watu mpaka alikuwa Mbowe anawakopesha hela ya kampeni. Yaani wewe unataka kugombea sasa hivi jimbo la kwenu, wewe si mtu wa Mbeya. Unataka kugombea jimbo la kwenu huko Chadema, ndio Mbowe anakukopesha labda milioni 500. Na yeye amesema sasa hivi hela yangu haidili na siasa. Sasa kuna wabunge wangapi? Kwa sababu hatoi hela kwenye siasa. Yeye anaenda kuwekeza kwenye familia yake. Sio, unanielewa?
Sawa, nataka tuzungumzie ukimya wa Mbowe wa muda mrefu baada ya uchaguzi. Pameonekana kuwa na kimya kikubwa. Haonekani kwenye baadhi ya matukio yanayofanywa na chama chake. Unadhani kwamba pengine Mbowe anaweza kama amekisusa chama?
Ndio maana yake, na ameshasema, ndio maana hahudhurii vikao, hafanyi nini. Yeye sasa hivi yuko busy na mke wake na watoto wake na biashara zake, hataki siasa. Maana yake kuna wabunge wa Chadema walikuwa wanapata hela za kampeni kwa kukopeshwa na, sio, unaelewa? Sio, umeelewa point hapo? Sasa kama leo mkopeshaji wako hataki siasa, milioni 500 unaitoa wapi? Mbowe hataki hata kusikika. Mbowe angetaka kusikika. Unajua Mbowe hadi ana vyombo vya habari. Unajua Mbowe ana nini?
Nafahamu gazeti lake.
Yes, ana vyombo vya habari. Mbona sasa hivi?